Geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, geuza urudi, wapi unanipeleka?
Siku ile tumemfunga kama pipi. Wanateremka wenye kuteremka katika kabri lake, kisha wanasema wenye kuteremka pale, bismillahi ala millati.
Inna lillahi. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, msiniache jamani, siwezi hapa kuishi. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, msiniache jamani, siwezi hapa kuishi. Amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi.
Ila tuelewe sisi wanadamu ni timkosa, naomba nisamehewe na muongele kijana yule asiyejielewa, machafu anayofanya kwenye mgongo wa dunia, ajifanya yeye ni mfuasi kwa kila anayetenda shari, mabaya kwake hayampiti, ajitendea. Anazini zini bila wasi, yoyote hatomkalia sawa, anaisahau hii nafsi itaji.
Kumbuka milele kwa mengi mazuri ambayo wameyafanya. Na tunashuhudia hivi sasa wanajeshi hao wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, lakini vile vile tunashuhudia wananchi mbalimbali, maelfu ya wananchi kwa mamia wakiwa wamejitokeza hapa katika uwanja wa ndege huu wa Terminal 1 kuweza kupokea mwili huu wa mpendwa wetu. Na kwa mujibu tu wa ratiba ni kwamba mwili huu utaondoka hapa katika uwanja huu wa ndege wa Abeid Amani Karume na kuelekea Bweleo huko ambako mwili huu kwa leo hii ndio utakuwa umehifadhiwa huko, na kesho panapo majaliwa ratiba itakuwa ikiendelea ambapo mwili huu utaondoka Bweleo na kuelekea katika viwanja vya Amani Complex pale, ambapo hapo basi ni kwamba ile shughuli ya kuweza kuaga mwili huu pamoja na dua zitafuata, ambapo wananchi mbalimbali lakini pia viongozi watapata wasaa pia na wao kuweza kusoma dua ya pamoja, lakini vile vile kuweza kuaga mwili huu, na baadaye mwili huu utaondoka katika uwanja wa Amani na kuelekea sasa katika eneo lile la Mangapwani kule katika wilaya ya Magharibi A kwa ajili ya shughuli zile za mazishi ambazo zitakuwa zikifanyika hapo kesho. Kikubwa ambacho mtazamaji wa ZBC hakika unaweza unakikumbuka ambacho mpendwa wetu amefanya katika utawala wake kuhakikisha kwamba anaifanya Zanzibar kwa nafasi moja ama nyingine inakuwa nchi yenye amani na utulivu. Umoja, amekuwa akihutubia umoja, mshikamano kwa nyakati tofauti, na nakumbuka miongoni mwa mambo ambayo ameweza kuyahakikisha na anayatekeleza kuweza kuwaweka wananchi hasa bila kubagua kwa upande wa dini, lakini rangi, kabila na hata pia tamaduni kwa ujumla. Mengine makubwa ya kuyakumbuka miongoni mwa yale ambayo tunayakumbuka kwamba marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni miongoni mwa viongozi walioisimamia na kuipigania kuhakikisha basi Kiswahili kinavuka mipaka na kuwa ni sehemu ya lugha zenye kuzungumzwa Afrika, lakini vile vile lugha zenye kuzungumzwa ulimwenguni. Na hata katika baadhi ya mikutano yake alikuwa akizungumza Kiswahili fasaha kabisa, ambacho hakika anaweza kusema alikuwa ni mtu wa pwani ambaye alizingatia lahaja, alizingatia semi na kukifanya Kiswahili kuwa ni lugha ambayo inafanya vizuri katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na hasa katika upande ule wa Afrika kwa ujumla.